Kutoka sura ya kwanza kistari cha 15 na 16. Lakini tunaposoma andiko hilo, tafadhali wazia matukio yanayotajwa katika andiko hilo. Inasema hivi, kistari cha 15 na 16: baadaye mfalme wa Misri akawaambia wazalishaji Waebrania ambao jina lao mmoja wao ilikuwa Shifra na jina la yule mwingine lilikuwa Pua. 16. Ndiyo hata akawaambia, mnapowasaidia wanawake Waebrania kuzaa, nanyi mupate kuwaona kwenye kiti cha kuzalia, akiwa ni mtoto wa kiume muweni, lakini akiwa ni binti basi aishi. Hiyo ilikuwa ni agizo ambalo alikuwa amewapatia. Huyu mfalme ambaye alikuwa ni Farao alikuwa akiketi kwenye kiti akiwa amekasirika, akiwa ameshindwa kujizuia, akiwa na hasira yake, anaongea kwa ukali, akilalamika, ikiongezeka kwa kasi kwa taifa la Israeli, huku akionyesha kwamba linaendelea kutishia taifa lake. Na kwa sauti ya juu anauliza, wako wapi wakunga hao wa wanawake wa Israeli? Bila shaka wakunga hao ambao amewaita kwa jina hilo alikuwa si mwingine, alikuwa ni Shifra na Pua. Wakunga hao Shifra na Pua, ili Farao aweze kuficha nia yake kuelekea Waisraeli, aliweza kuwaita, wakaja pale. Walipokuja aliwauliza swali, je, mungependa kuendelea kufurahia tafadhali wazazi wako au familia yenu? Waliitika ndiyo. Ikiwa mungependa, nitawapa mgao moja. Waliposikia hivyo, bila shaka Shifra na Pua wakaweza kunongonezana. Pua aliweza kumuuliza Shifra, tutafanya nini? Lakini Pua akaweza kumjibu, yeye ni mwanaume tu, hakuna mtu aliye na haki ya kutuamuru tuwaue watu wa Yehova. Sisi tutamwogopa Yehova. Lakini Pua aliweza kuitikiaje? Alisema, ni kweli unasema, ni lazima tumwombe Yehova aweze kutusaidia. Ona kwamba dada hawa wawili waliweza kukumbana na changamoto ambayo ilitaka kuwafanya waweze kuvunja ushikamanifu wao kwa Yehova, lakini wakasema hatuwezi. Vipi kuhusu pointi ya pili ambayo tulitaja kwamba mtii Mungu kuwa mtawala kuliko mwanadamu? Bila shaka unavyowaona kina dada hawa wawili wakiwa kwenye uzalishaji, dada Shifra na Pua kama vile tulivyomzungumzia, wakiwa na kitoto kichanga mikononi. Mnavyokiona kitoto kichanga hapa kilikuwa ni cha kiume. Wamepewa agizo kwamba kila mtoto wa kiume afanyweje? Aweze kuuawa, na wa kike afanyweje? Aweze kubaki hai. Akina dada hawa tunavyowaona, wao walisema kwamba walijua kwamba uuaji au kutothamini uhai ni dhambi kwa Yehova. Wakasema sisi tutaendelea kubaki washikamanifu kwa Yehova kwa kuweza kulinda kijana huu akiwa hai. Ni kweli kwamba tunavyofikiria ilikuwa ni hali ngumu ikiwa hawangeweza kuua kijana huyu, lakini walisema hawataweza kumkosea Yehova kwa kuweza kumuua kijana huyu. Na labda hata sisi pia tunaweza tukakabiliana na hali kama ngumu kama ya Shifra na Pua, ikiwa tutaweza kushindwa pia kushika ushikamanifu ambao uliweza kuonyeshwa hapo.
Tafadhali ona kitabu cha Kutoka 11, tafadhali sura ya kwanza kistari cha 17. 17 inasema, hata hivyo wazalishaji hao walimwogopa Mungu wa kweli, nao hawakufanya kama vile mfalme wa Misri alivyokuwa amewaambia, bali walikuwa wakihifadhi hai watoto wa kiume. Yehova aliweza kubariki na kuwasawabisha kwa sababu ya imani yao ya ujasiri. Vivyo hivyo leo maelfu ya mashahidi wa Yehova wanaiga ushikamanifu ambao wanaendelea kujifunza kutoka kwa Yehova Mungu. Na pia tunaweza tukakumbana na minyanyaso mingi kutoka katika familia, kutoka sehemu mbalimbali, lakini tutafanyaje? Bila shaka video inayofuata itaweza kuonyesha namna gani tunaweza kupinga au kutunza ushikamanifu wetu kwa Yehova. Acha tufuate video hiyo.
Հայրս հայրենի
Baba yangu alikuwa mzalendo na alikufa vitani nilipokuwa na umri wa mwaka mmoja tu. Nilitaka kufanya mambo ambayo baba alipenda sana, hivyo niliamua kujiunga na jeshi.
Բայց երբ ուզում
Hata hivyo, nilipoanza kujifunza Biblia kwa makini, nilistawisha tamaa ya kumpendeza Yehova pekee, na hivyo nilibadili uamuzi wangu. Niliposoma andiko la Isaya 2:4, nilielewa kwamba mtu anayetaka kuishi maisha yanayompendeza Yehova hajifunzi vita wala kushiriki katika vita.
Չեզոքություն
Msimamo wangu ulijaribiwa sana nilipokuwa mtu mzima na niliposhinikizwa kujiunga na jeshi.
ծառայություն։ Բայց
Lakini imani yangu inayotegemea Biblia haikuniruhusu kujiunga na utumishi huo.
դրա համար ինձ
Ndio sababu nilikamatwa na kuhukumiwa kifungo cha miaka 2.5 gerezani.
ժամանակ պետք է անցկացնեի կալանատներում։ Կալանավոր
Nilipokuwa gerezani, sala ilinisaidia sana. Mara nyingi nilimwomba Yehova anipe nguvu zinazopita zile za kawaida ili nivumilie. Ili nipate majibu ya sala zangu, nilijifunza kibinafsi na kusoma Biblia kwa ukawaida.
Շատ քաջալերական։
Ziara zilizofanywa na wazee zilinitia moyo sana. Nilihisi kwamba Yehova ananijali. Yehova amenitegemeza kupitia tengenezo lake, neno lake, Roho Takatifu na zawadi kupitia wanadamu.
Ճիշտ է,
Ni kweli kwamba niliteseka kimwili na kihisia, lakini sijutii kamwe uamuzi niliofanya.
Basi kila mmoja ni lazima tu afanye nini kwa ajili ya kuendelea kushika au kutunza ushikamanifu wake kwa Yehova? Andiko la Matendo ya Mitume sura ya 5 kistari cha 28 na 29 inasema hivi, ikiwa uko hapo, 28 na 29 inasema na kusema, hakika tuliwaagiza msiendelee kufundisha juu ya msingi wa jina hili, na bado tazameni, mumeijaza Yerusalemu fundisho lenu, nanyi munaazimia kulileta damu ya mtu huyu juu yetu. Petro na wale mitume wengine wakajibu na kusema, lazima tumtii Mungu kuwa mtawala kuliko mwanadamu. Vivyo hivyo pia sisi ni lazima tufanye hivyo. Ni kweli kwamba unapoangalia kitabu cha Waroma 13 kistari cha kwanza, andiko linatuagiza kwamba tutii mamlaka iliyo kubwa. Lakini kumbukeni kwamba ikiwa mamlaka inapinga mapenzi ya Yehova, bila shaka hatutaweza kukubaliana na hilo. Pointi ya tatu, azimia kwa kuiga ushikamanifu. Kama Shifra na Pua, ndugu na dada zetu wapendwa wameazimia kwa ujasiri kudumisha ushikamanifu licha ya hali zote zile wanazokabili. Mifano wao unatuchochea kumtii Mungu kuwa mtawala kuliko wanadamu. Ni kweli kwamba katika mfululizo huu tuliweza kujifunza mambo mengi, hasa kwanza kuhusu Rutu. Rutu, kama Rutu tuweze Azimia kutoruhusu mahangaiko ya mfumo huu uweze kuvunja ushikamanifu wako. Badala yake, dumisha roho ya kujizabihu. Ni kweli mnajizabihu, kila mmoja ametokea mbali na sasa yuko hapa. Na tatu, kama Daudi, zipende na kuziheshimu kanuni za Biblia. Ine, kama Hushai, tumia uwezo wa kufikiri kushinda mahangaiko na changamoto za maisha. Waige washikamanifu Shifra na Pua.
Asanteni akina ndugu na wale walishirikana nanyi. Vielelezo vilio katika neno la Mungu vinatunufaisha kweli kweli. Sasa wakati umefika wa kusikiliza hotuba ya ubatizo. Tunawaalika wote wanaotaka kubatizwa waketi kwenye sehemu ya C1 hapa mbele ya jukwaa ikiwa bado hawajafanya hivyo. Tunajua kwamba hii ni siku ya shangwe na msisimko kwa wale wanaotaka kubatizwa pamoja na familia zao na marafiki. Siku ya ubatizo ni muhimu sana kwa kuwa huu ni uamuzi mzito. Wale wanaojiweka wakfu kwa Yehova wanatoa ahadi wanayopaswa kutimiza milele. Ni nini kinachoweza kuimarisha nyinyi mnaotaka kubatizwa na sisi zote kutimiza nadhiri yetu ya wakfu licha ya changamoto tunayoweza kukabili wakati ujao? Acheni tusikilize kwa makini ndugu John Dickey anapotoa hotuba yenye kichwa Usiache Kamwe Upendo Wako Mshikamanifu kwa Yehova.
Bila shaka tunafurahi sana. Yehova anafurahi, malaika wanafurahi, watu wetu wanaketi hapa wanafurahi, sisi sote tunafurahi sana. Leo ni siku pekee kwa ajili ya ninyi. Hongereni, umefika. Na kusudi la hotuba yetu ni kumsaidia kubaki na Yehova kama kichwa chetu kuwa ushikamanifu. Lakini sisi sote tutasikiliza na tutatumia habari yetu, maandiko, kubaki na Yehova. Tuna watu hapa walibatizwa miaka 50 iliyopita, kumbe wanabaki na Yehova. Tutaiga mfano wao. Tayari ulifanya wakfu wako, lakini leo utaonyesha ulifanya hivyo. Ni kama wakati tunashika mkono na mwingine. Labda uliona katika nchi unayotoka shimo watu wanatumia kuchoma takataka. Itakuwaje ikiwa ulianguka ndani shimo, labda wakati ulikuwa mdogo, na mtu anapita kwa sababu unapiga kelele, naomba msaada tafadhali, na wanapita, watafanya nini? Watafanya kama hii, watatumia mkono. Lakini kuondoka inategemea kufanya zaidi ya hii, si ndio? Tukifanya hivyo itakuwa ngumu sana kwa mtu huyu kutusaidia. Halafu tunashika mkono yao kama hii, tutaondoka kwa ajili ya hatua kushika mkono pamoja. Ni kama hatua yako leo. Lakini swali yetu ni tunawezaje kuendelea kwa ushikamanifu na Yehova? Kujua tunaweza kusoma andiko ya Zaburi 61. Tusome pamoja Zaburi 61, 61, 61. Tusome pamoja maneno ya Daudi mstari wa 8. Zaburi 61 mstari wa 8. Inasomeka hivi: kwa hiyo jina lako nitalipigia muziki milele, Ili nipate kutimiza nadhiri zangu siku baada ya siku. Zaidi ya neno ahadi, wanatumia neno nadhiri. Nadhiri ni kama ahadi pekee, ni ahadi ya milele au ahadi mpaka wakati kusudi la ahadi hii inatimia. Tuliwezaje kufanya nadhiri? Tunajua upendo na Yehova, upendo wa muumba wako imekusukuma, imekusaidia kubaki na Yehova na kuchagua kusema sala za wakfu. Upendo hiyo hiyo ni kitu imekusukuma au kuchochea kufika hapa leo. Upendo ya aina gani? Kutusaidia kuelewa, ndugu jana na leo na hata kesho wanaeleza maana ya dumisha ushikamanifu. Lakini kutusaidia, tunakumbuka kitabu chetu Mkaribie Yehova. Tunaweza kulinganisha ushikamanifu